Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli huko mtandaoni. Bwana, hii ni kutokana na kwamba kuna haya mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa kati ya ugomvi, yani kuna hili bifu ambalo linaendelea kati ya Niffer na ANKO T, na ni bifu ambalo limedumu kwa muda mrefu sana na watu wengi sana wamekuwa wakilifuatilia, na sababu inaeleweka kwamba chanzo cha haya yote kutokea ni kwamba ANKO T aliendaga zake China kwenda kununua product za lipstick and then alivyotua Bongo bwana akasambaza kwa madistributor au wafanyabiashara wakubwa wakubwa wa mambo ya vipodozi, na mwisho wa siku bwana ni kwamba Niffer yeye alizosambaziwa hakuziuza. Then baadaye akaamua kuzirudisha kwa ANKO T, akamwambia kwamba bwana, hizi wateja wangu mimi hawajazipenda, jambo ambalo ANKO T alikasirishwa nalo kwa kudai kwamba hajamuona hata akizipromoti. Sasa inakuwaje anasema kwamba watu hawajazipenda? Kwa ni kitu ambacho kilimkwaza ANKO T, na hapo ndo akaanza kumchamba Niffer na mambo ya kuchambana mitandaoni yakaanzia hapo. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vikatrendi sana na watu wengi sana wakawa wanawafuatilia kwa karibu kutokana na hili bifu ambalo walikuwa nalo. Na hivi karibuni tena tukamwona ANKO T akimchamba Niffer na watu wakaja kutoa maoni yao. Kwa mfano huyu hapa Miss Reni alijitokeza na kumwambia ANKO T kwamba anapenda sana kutembelea upepo wa Niffer. Na hiyo si nyingine ni kutokana na kwamba Niffer aliamua kuja na product nyingine ya perfume, ambapo kwa upande wa ANKO T aliruka live na akasema kwamba yeye hajipulizii mapafyumu ya ajabu ajabu, mwisho wa siku wateja wake wakija kumsikia ananukia mapafyumu ya ovyo ovyo watapandisha majini. Kwa hiyo yeye alichokisema hicho, wakati huko upande wa pili Niffer yeye alikuwa anazindua perfume zake, watu wakawa wameshaelewa kwamba moja kwa moja hicho kilikuwa ni kijembe kwenda kwa Niffer. Kwa hiyo bwana, ilikuwa ni moja kati ya mzozo ukaibukia hapo kwamba bado kumbe ANKO T yuko na bifu na Niffer, anaendelea kumtupia vijembe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo basi huyu Miss Reni akaja hapa kumsema ANKO T kwamba bwana amekuja paka comment akaandika kwamba ANKO T anatembelea upepo wa Niffer, kila anachokifanya lazima aibuke. Kosa ni kwamba ni lazima aibuke kukosoa ili aweze kwenda mjini. Tushamjua mjini nyota, ebu ajaribu kusimama mwenyewe bila kuadi jina la Niffer kama atatoboa. Huyo ni mwanadada wa mitandao anaitwa Reni, ambapo amekuja kumsema ANKO T kutokana na kile ambacho alichoanza kumzungumzia tena Niffer au kumtupia vijembe kuhusiana na perfume zake. ANKO T akaja kumjibu huyu Miss Reni akasema kwamba bwana, koma wewe malaya, upepo upi nitembelee, upepo chipu huo. Muulize yeye mwenyewe pia anajua anadili, anajua anayedili naye. Mimi Jarugi hajaweza kutandika kapeti jipya kwenye event, mimi nitembelee upepo wa nini? Ameandika hivyo, alafu akamalizia hapo emoji tatu za kucheka, kisha akaandika excuse me. Huyo ni ANKO T amekuja kumjibu huyu Miss Reni ambaye alikuwa anamsema yeye kwamba ANKO T anatembelea upepo wa Niffer na ndio maana kila anachokifanya Niffer lazima ANKO T atakuja kudondosha dongo. Yeah, so kutokana na bifu ambalo limekuwa likiendelea huko mtandaoni bwana, ni kati ya Niffer na ANKO T, ni kwamba kulikuwa kuna hizi taarifa ambazo zilikuwa zimesambaa ghafla, ambapo kiukweli watu wengi sana wakashangaa kwamba imekuwaje tena mambo yamefikia huku. Kulikuwa kuna hizi taarifa za kudaiwa kwamba Niffer ameamua kumfungulia kesi ANKO T, yani kwamba ANKO T bwana amekamatwa yuko polisi. Umeona bwana? So hii ni issue ambayo imehappen huko mtandaoni na taarifa zikatolewa kutoka kwa Mai TV. Umeona bwana, Mai TV bwana au Maimartha tunaweza kusema kwamba ndiye aliyekuja kuripoti hizi habari kwa mara ya kwanza, lakini pia peji nyingine mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna page ambayo ameandika kwamba bwana mates, unaambiwa kwamba Mbugila huko waliokuja mjini ndio hawajui mjini kugombana huwa tunamalizana ugomvi na tunasameheana na tunaheshimiana, lakini mjini ukiona mtu anapeleka mwenzie polisi ujue 100% aliyetangulia polisi hajui masharti ya mji huu. Umeona bwana? Kuna wadau hapo wanasema kwamba ukiona mtu anaenda polisi ujue kabisa hajui masharti ya huu mji. Ukiona mtu anatangulia polisi hajui masharti ya mji wa Dar es Salaam, kwani watu wanagombana then wanaheshimiana, maisha yanaendelea.
Akaendelea hapa kusema kwamba bwana, watu wa mjini tuna marafiki wale tunaowaita udugu, yani unajua kabisa vyema kwamba unajua kabisa kwamba Nyampua nikimpeleka kwa fulani atasemwa na ataelewa. Pili, rafiki hao hao wakishindwa kumdhibiti Nyampua mjini, kuna anayemuona kuna yule ambaye unayemuona ana bosi wake. Kwa hiyo basi ukichukua faili la Nyampua ukilipeleka kwa mabosi wake wajua kabisa kwamba mchezo unakuwa umekwisha, yani hatosikia nywi tena. Haya sasa, haya mambo tunayajua sisi Bontown, ila mliokuja lazima mteseke kukimbilia polisi. Polisi wana kazi maalum na watoto wa mjini na watoto wa mjini nasi pia kusovo na si kusovu malumbano. Ukikuta anasema kwamba bwana, ukitaka kujua kwamba polisi tunaomba msaada upi, niulize siku tukionana face to face. Okay, huyu ni bidada wa mjini ambaye ana peji yake pia inaitwa Shade Room, na amekuja kuandika hivyo akiwa ni kama vile ameshangazwa baada ya kuona kwamba baada ya kuchambana Niffer na ANKO T Niffer huko mitandaoni. Yani Niffer na ANKO T wamechambana mitandaoni and then inasemekana kwamba Niffer akakimbilia polisi. Kwa ni kitu ambacho watu wamemuona kama vile ni mambo ya kishamba, kwani watoto wa mjini hawanaga hiyo michongo ya kukimbilia polisi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kumtetea Niffer, kwani watu wengi sana wametokea kumwandama huko mitandaoni ukiachana na ANKO T. Kwa hapa kuna mdau amekuja kumtetea kidogo, hebu msikilize.
Jina hapo juu. Mimi nataka niulize kitu. Hivi mnamsubiri huyu binti aondoke? Mwenyezi Mungu atamlinda, I know, atampa maisha marefu sana. Lakini nazungumzia kwamba mnasubiri huyu binti aondoke kwenye uso wa dunia ndio mwanze ku screenshot mapicha yake, mchukue video zake, mwanze kumpost kwenye page zenu kwamba alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anasaidia watu, alikuwa na roho nzuri, alikuwa anapenda wengine wainuliwe, alikuwa na mtu ana shida anamsaidia. Hivyo. Kwa sababu niambie, yani inakuwaje mtu binti anakuja kutambulisha bidhaa zake, biashara yake, unainuka na chuki kabisa. Alafu kibaya chuki, yani chuki hadi hazijifichi. Unajua kuna ile ushauri, alafu kuna chuki. Yaani wivu, chuki, uchawi. Yaani nini mbaya? Yaani kwa nini mnakuwa ni mahaters alafu mnakuwa mahaters zile mnaonekana kabisa kwamba nyinyi sasa kwenye uhaters mmepitiliza. Yaani mmepitiliza. Yaani kama mngepewa hata sekunde tu, yani mkamfanyia kitu hadharani mngeweza kukifanya. Ndio hicho ambacho mnatuonyesha sisi watazamaji. Yaani mna hate too much jamani. Mtu amekuja na bidhaa zake kuzitangaza. Wewe huwezi ukapongeza, ondoka. Pita, yani pita shwa, wala utaulizwa na mtu. Ah, hapana, too much jamani. Najua kuna comment mtakuja mtajia na makomenti yenu ya ajabu na wala sitafuta ili mjidhalilishe vizuri. Ah, sio vizuri bwana. Yaani binti mdogo anafanya mambo makubwa, au ndio ile kwamba wewe una miaka 30 kama mimi hapa lakini hujafikia mafanikio yake, basi ndo chuki, bin chuki da.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.